Sana ujio wako Naibu Katibu Mkuu, inatujenga kwa kweli. Tunaona kwamba viongozi mnapotembelea, maanake ni kwamba sio tu katika kuelezea mafanikio ama kusifia, lakini pia ni kuchallenge kwenye baadhi ya maeneo ambayo hayako sawa. Na BRELA kama taasisi wateja wake ni kwa asilimia kubwa ni private sector ndio tunaowahudumia. Sasa siku zote huwa nasema kwamba private sector inahitaji kuhudumiwa kwa haraka kwa sababu yenyewe haijajijenga katika masuala mazima ya urasimu usio na sababu. Kwa taarifa tu Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ni kwamba BRELA asilimia 76 ya wafanyakazi wake wako chini ya miaka 40. Sasa unaona unapofanya kazi na vijana inaleta kuna ile speed ya kufanya kazi. Ndio maana unaona hata baadhi ya wateja ambao umekutana nao wanaona kabisa kwamba sasa hivi huduma zimeboreshwa sana na hata utunzaji wetu wa kumbukumbu umekuwa uko vizuri. Hapa tuna makampuni ambayo mengine yamesajiliwa toka miaka ya 1930 na kitu, lakini yanapokuwa yanagombana huko, sehemu pekee kimbilio ni ndani ya BRELA, na wakija wanapata taarifa wanazozitaka kwa wakati.
Nichukue nafasi kwa kuonyesha kwamba unapofika kwenye taasisi ambayo inashughulika na kutoa huduma kwa wananchi, unapokuta hakuna watu, maana yake efficiency yake iko kubwa. Malalamiko kama tulivyopita kwenye baadhi ya maeneo inaonekana yanasikilizwa na yanatolewa maelekezo au majibu kwa wakati. Vile vile kwa eneo kama hili la studio niweze kupongeza uongozi wa CEO kwamba ni eneo ambalo ni muhimu sana, sio kwa BRELA tu. Hii mnaweza mkaifanyia kama ni sehemu ya kuongezea kipato hata taasisi nyingine wakitaka kufanya mahojiano, mnaweza mkaitangaza wakawa wanapata nafasi ya kuja kutumia eneo hili. Kwa hiyo mbali ya kulitumia kama taasisi ya BRELA peke yake, linaweza likatumika vile vile na taasisi nyingine, hata na watu binafsi. Kama mtu anataka kufanya interview zake anaweza kuja hapa. Ni eneo ambalo kwa kweli ni zuri na linavutia. Kwa hiyo kwa ujumla wake nimefarijika sana na nimeweza kupata picha halisi ya BRELA. Hayo ni machache tu ambayo nimeweza kuyazungumza kwa leo. Asante sana.